Hebu subiri. Inaonekana kuna hatari kubwa zaidi mbele yetu, kwa sababu hii ishara ambayo nimeiona inaonekana kuwa ni ishara mbaya zaidi kwetu.
Nilo, siku zote huwa naambia kuwa vita haichagui ukubwa wake, ila inachagua nani mwenye moyo wa kusimama.
Hui, sasa hapo nashindwa kuelewa hapo kama nguvu haitoshipo.
Basi moyo utabeba kilichobaki.
Tena kuna nini? Kuna nini?
Mmenikumbuka au mmechelewa?
Yesu wangu. Ndava kyalapo makata Nazareti posara posara leku.
Jitambulishe, nani upo ndani ya huu mwili?
Mimi ni Zita. Sasa nina mwili.
Zita. Zita. Zita.
Mwenzangu, mimi wala siishii mbali, naishi hapa hapa kwa leo.
Sawa, usijali, nitafika tu, ila kuna jambo nilisahau kukwambia.
Jambo? Jambo gani? Au kuhusu Mwanakombo?
Ni kweli, ni kuhusu mwanangu. Ni wiki sasa hajaonekana nyumbani.
Sasa umechukua hatua gani? Yaani namaanisha hatua ya kisheria.
Kiukweli sijachukua hatua yoyote ile ya kisheria zaidi ya kwenda kwa marafiki zake na kumuulizia bila mafanikio yoyote yale.
Pole mwenzangu, lakini na umri ule kwa mtoto wa kike, huenda kuna mwanaume amemuona basi kamchangamkia.
Kiukweli hata mimi mwenyewe sijui. Wacha tuendelee kusubiri, huenda ikawa kweli unavyoongea au ikawa tofauti. Basi wacha mimi niende, tutaonana wakati mwingine.
Haya mwenzangu, ufike salama.
Haya, kwa heri.
Haya. Maskini mama wa watu, muone alivyofadhaika. Mtoto wa kike sasa hivi hayupo nyumbani, hivi atakuwa wapi kwa kweli? Huenda yupo tuko kwa wanaume, anakula raha zake, raha mustarehe. Hapa mama wa watu amemweka roho juu mtoto wake, utazani anakula tambi. Wazae, zaeni.
Naomba mwache Zena, usimfanye kitu chochote kibaya, mwache.
Huruma yenu ndo udhaifu wenu.
Huruma ni nguvu na ni kinga, hasa hapo anapojua kuitumia.
Ui. Hansi, ni nini hiki? Rudi nyuma. Kaa mbali.
Ina maana bado haujui wewe ni nani?
Oh. Nitajua, lakini kwa wakati wangu mimi. Ila wewe hupaswi kuwa hapa. Unatakiwa kuondoka sasa.
Bado yupo ndani yangu, nisaidie.
Usijali Zena, tutakusaidia, maana uhai wako una umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu. Tutakusaidia Zena.
Siku zote hakuna kiza kinachoweza kushinda mwanga. Utakuwa sawa.
Unataka kusema nini?
Kwa sasa nafikiri jinsi ya kupambana na Zita, ila kabla sijapambana naye nataka kujua kwanza ujio wake hapa duniani amekuja kufanya nini? Amekuja kuzuru watu wasiokuwa na hatia au amekuja kuharibu dunia? Nikijua hilo basi sitomwacha salama. Haijalishi Masi yuko wapi, hata kabla hajafika mimi nitapambana na Zita. Ila ukimwona Bwanga mwambie awe makini, naweza kujilinda mwenyewe.
Sawa, niambie nini kifanyike ili tuweze kumalizana naye, maana ujio wake katika ulimwengu huu si salama hata kidogo.
Nahisi harufu ya Zita ipo karibuni.
Huu ndo muda sahihi wa kumalizana naye. Tuonane wakati ujao.
Uende salama.
Vipi, mbona umesimama?
Hilo mimi najisikia vibaya.
Zena, naelewa fika kama unajisikia vibaya kwa sababu hali yako sio sawa, lakini sasa unapaswa kujikaza ili tufike ambapo tunahitaji.
Hapana, mimi sioni kama nitaweza kwa kweli.
Zena, jikaze basi, sio mbali na hapo tunapoenda, ni pale tu mtaa kwenu hapo karibu tu. Kwa hiyo unapaswa kujikaza ili mradi tuweze kufika.
Nielewe basi, nimechoka, nahitaji kupumzika.
Sawa, najua kama uko sawa, basi jikaze, twende tukapumzike pale. Sawa.
Sasa leo ndo nimeamini lisemwalo lipo, na kama lipo basi linakuja.
Wewe ukiwa na maana gani kusema hivyo?
Hivi Nilo, unanichukuliaje mimi ikiwa kila kitu kipo wazi? Maana nimesikia kila kona upo na wasichana, na leo nimejionea kwa macho yangu.
Naomba unisikilize Sakina, mimi sio mpuuzi kiasi hiko. Mimi sio malaya kama hivyo unavyonifikiria. Yaani unajua katika pitapita zetu nilikuwepo mimi na washikaji zangu. Kwa hiyo kuna kitu kikatokezea ghafla, kugeuka nyuma hivi namuona Zena amekutwa na tatizo. Kwa hiyo kanibidi mimi nimsindikize mpaka nyumbani kwao, kwa sababu mimi napajua huyu anapoishi na hakuna kitu chochote kibaya ambacho mimi nimefanya na huyu binti. Mbona unanifikiria vibaya wewe?
Umejitahidi sana kujitetea, lakini hadi saizi bado hujanishawishi. Hivi unadhani kila siku ninavyoendelea kukuvumilia, unadhani kama unanimudu sana?
Sakina, naomba unielewe basi, mimi sipo hivyo unavyonifikiria. Alafu pia siwezi nikafanya ugaidi katika mtaa wangu ambao mimi naishi. Nielewe basi.
Na kwanza hapa ninavyoendelea kukusikiliza, naona kama unanichefua.
Nilo, asante sana kwa msaada wako, lakini naomba tu mimi niondoke zangu.
Hapana Zena, siwezi kukuruhusu uende peke yako kwa sababu hali yako pia sasa hivi haiko sawa. Kwa hiyo pumzika hapa kwanza kidogo, alafu baadaye mimi nitakusindikiza mpaka kwa mke yako.
Hapana Nilo, mimi siwezi kuendelea kukaa hapa.
Sawa, utaenda, lakini mimi lazima nikusindikize.
Mandola, una matatizo gani?
Mimi hapa kuna kitu kimoja sikielewi. Wewe hapo wewe ni Makata, Subiani au Maimunapo au Melin? Kama sio Melin, Morgana. Maana kuna mambo siyaelewi elewi. Au Medusa. Wewe Medusa, wewe kaka Medusa, kwa sababu kuna action hapo umezionyesha onyesha sijazielewa kabisa. Hansi, hebu niambie ukweli, mimi ndugu yako, una nini ndani yako?
Kuna vita inaendelea, lakini wewe huwezi kuielewa.
Ndaga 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 ndaga. Mbona kama sikuelewi. Hii itakuwa vita gani? Vita ya ulingo wa moto au God of War au vita ya pili ya dunia au itakuwa vita ya huyu dogo janja huyu aliyeingilia dogo janja Obama? Hebu sema ukweli, au na wewe uielewi?
Nyinyi hamjamuona msichana yote maeneo haya?
Kaka, mbona unashindwa kuwa mstaarabu? Hiyo sio desturi yetu sisi wa Afrika. Yaani tunapokutana lazima kila mmoja ampe mwenzake salamu.
Zeta. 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 Zeta.